Sasa wewe nakurusha huko ndani ya mtaro.
Usinirushe kwa mto.
Nakurusha huko.
Siongee, utarushwa huko kwa mto.
Usinirushe.
Uoni maji huko kwa ama unajua kuswim?
Usinirushe kwa mto. Usinirushe kwa mto.
Hao watu wako wapi?
Tunachilia tuongee vizuri.
Hebu sema, hebu ongea.
Wako wapi msichana?
Hebu ongea.
Aliniambia atanionyesha.
Tunachilia tuongee hadi umenishika siwezi kuongea.
Hebu ongea.
Ati wenye umeshikwa hizi, huyu kijana anatuongelesha aje?
Hebu ongea.
Ni nini mbaya na wewe?
Poleni, poleni, poleni.
Hebu ongea, hebu ongea.
Ni nini mbaya na wewe? Kwa nini unatuongelesha vibaya hivyo?
Hebu ongea.
Nawaambia, nawaambia.
Wako wapi?
Hebu sema.
Nawaambia.
Unajua huyu ni jamaa ametoroka hadi jela.
Hebu ongea, ongea.
Wako wapi hao wanaume umeshika?
Tumewaficha mahali.
Wapi?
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 Na huku hivi tukienda hivi.
Sawa. Anyway, you're too old kwangu kupelekana na wewe.
Too old.
You're poor, venye umevaa.
What?
Sioni venye mi tunaweza pelekana na wewe.
Don't judge a book by its cover.
No. No. I know people.
Haki mrembo, sijakuja kukukosea.
Mm-mm. Tafuta rika yako. Mnapelekana. Mimi na wewe tupelekane.
Can we give it a trial?
No.
Okay, fanya hivi, si unipe namba yako tuweze kuongea.
Acha kunisumbua. Sawa.
Huyo.
Director, unaona yule dem? Si unasema huyu mwenye ako na mwenye anaenda kwa gari yake? Ha? Ama si huyo?
Ni huyo. Eh, ni yeye ndio. Ni yeye ndio tunafanyianga kazi.
Yeye ndiye anaitwa Manzi wa Kiambu.
Ni yeye ndio anaitwa Manzi wa Kiambu.
Yeye ndio boss wenu.
Eh. Nilikutana tu na yeye once but hata ni kama hata anijui. Eh, tunaongea mostly tunaongeanga kwa simu. Tulipatana tu na yeye once tukiwa na Jonte. Lakini sana sana na dealingi na Jonte na hao vijana wengine. Eh.
Sasa yeye ndio mkubwa ama kuna mkubwa mwingine?
Sisi yeye ndo tunajua yeye ndo mkubwa. Sasa sijui kama kuna mkubwa mwingine, lakini kenye si tunajua yeye ndio mkubwa. Yeye ndo mkubwa wetu. Eh, yeye ndo anatupeanga orders ya kufanya hizo vitu zenye huwa tunafanya.
Afande, situshikeni huyo mama basi kabla hajaingia kwa gari aende, ama mpango ni nini hapo?
Sisi kama askari hatukimbiliangi hivyo, tunaendanga kazi yetu, tunaendanga polepole, tujue mwelekeo, tuwezi mshika saa hii. Mwenye tuko na yeye sasa hivi, huyu ndiye anatudirect. Na vile huyo tunaenda na yeye kesi yetu kwanza, huyo tulifanya vizuri tukamshika, tuko ndani sasa tunaanza kujua kuna mama wanne sasa, ule ndiye ako ground, yeye ndiye ana support hao vijana wakifanya kazi yao. Sasa hatuwezi mshika haraka. Tunataka tuende polepole kazi yetu.
Director, hebu angalia kama huyu anaongea na yeye ni mmoja wao. Huyu ni nani anaongea naye?
Lakini si
Anaongea na watu.
Nakaa na mama kona shughuli sana. Huyo mama kona na vijana. Kuna kazi anapanga kufanya. Hana kazi moja huyo. Yeah.
Lakini si nimeshawaonyesha. Sasa si mnaweza niachilia.
Hakuna kukuachilia.
Nimeshinda tu mmenishika hapa.
Bado huyo sio mdosi. Sisi tumefanya investigation yetu, huyo sio mdosi. Huyo ako kwa ground, yeye ndiye anamsupply kila mahali. Sasa tunataka wadosi wenyewe, kuna wadosi wenyewe hawako. Hao ndio tunatafuta.
Okay.
Sasa tumwezi shika haraka, lazima tupate wale wengine ndio tumshike.
Si mliniambia nikiwaonyesha mtaniachilia.
Bado hujamaliza kazi yako. Kifungo yako bado haijaisha.
Anafanya ananunua kitu ama ni nini ile anafanya?
Ni kama ananunua kitu hapa.
Dhania anauziwa matunda.
Eh?
Kama ananunua matunda.
Sasa nikuulize afande, sasa mpango wa haswa ni gani?
Eh.
Tunafaa tufanye nini? Because ndio yule jangili ataingia kwa gari atoroke.
Haezi toroka. Kwanza huyo mama hata sasa tukumshika, ako na kesi mingi sana, ako na kesi kama 5.
Hii ni faili yake ama hii ni nini?
Hii ni faili yake.
Oh, ako na makesi.
Ako na makesi hata juzi, hata ametoroka sasa.
Kwa hivyo ako na kesi mingi sana. Ako na kesi mingi sana hapa. Hata nikutoroka nataka huyo nataka nitajua tu mambo yake tu pole pole.
Na
Acha chunguzana tu na yeye pole pole tu.
hiyo mama amejuana na watu wengi sana. Ako watu wa siasa, ako na kesi Mlimani.
Ako na kesi Mlimani. Mlimani. Thika. Kwani ako na kesi kila mahali?
Ako na kesi kila mahali na ametoroka sel juzi.
Fraud, obtaining with false pretense, causing gravely harm. Hii ni kama aliumiza mtu.
Yeye aliumiza mtu.
Na sasa askari, mimi hii ndio ninajiuliza, kama mtu ako na hizi kesi zote mingi hivi, kwa nini hayuko ndani? Kwa nini bado anatembea pale nje?
Tulikuwa tumemshika mwanzo, ametoroka sel. Na sasa vile ametoroka sel, kuna watu wake, ako na watu wakubwa wao wa siasa wa sasa ndio wamemtoa.
Kuna group.
Ako na group.
Sasa hatuwezi mshika hivyo saa hii. Kuna wakubwa wake ndio tunataka. Na sasa huyu msichana vile bado ako ndani, hii tunataka tukishika ule hatutapata. Lazima msichana tudili naye kwanza.
So tufanye aje saa hizi? Because mimi naona sasa tumshiki, kama tumshiki tumekuja kufanya nini hapa?
Bado tunafanya kesi yake. Hiyo tunaenda pole pole.
Nataka kufanya uchunguzi kwanza kidogo.
Sasa nikuulize afande. Unajua mimi chenye sielewi ni mtu ako na kesi hadi nyinyi mnaona, mimi nimeona hadi kesi hapo ya Mlimani. Kwa nini mtu ako na kesi hadi ya Mlimani hadi ya kumaliza watu na bado anaachwa huko? What should we do? Si tuendeni tu tumshike.
Kwanza nataka chukue hiyo simu yake ndivyo tuweza tunajua tumeitrack ndio tuweze kumshika vizuri. Sasa ndio tujue mambo yake venye yote vizuri kulingana na hiyo ATM na hizo makadi anachuanga hizo pesa zake kwa bank.
Mtatrack aje hiyo simu yake?
Hiyo lazima tuichukue hiyo.
Vile nilikuelezea awali, hiyo ni siri ya serikali, mimi najua venye track. Si siku ile tulikuja silikwambia tumetrack msichana, tunajua penye yako. Sasa hivyo ndio tunataka ile got, tunataka tutume huyo msichana aenda pale atuchukulie hiyo nini hiyo simu yake, tuweke court tupate sasa hiyo story anaongea. Na plan gani anapanga. Juu huyo ni mtu wa ni plan mingi sana. Yeah.
We.
Sasa si mimi mlisema mtaniachilia. Imagine mmeniweka jela mkaniambia mtaniachilia, ni manguo tu mliniruhusu tu nibadilishe. Mlitumana zikaletwa mkani.
Wewe ulilala sel?
Nililala sel. Walinipeleka jela nikalala jela. Wakaniambia nikiwaonyesha huyo demu wa Kiambu wataniachilia.
Sasa askari ndio muweze kutrack hiyo simu yake. Si lazima muweke ile kodi yenu kwa hiyo simu. Mtapataje hiyo simu?
Lazima Tunatumia tu huyo msichana mwenyewe tu. Huyu ndiye anajuana na yeye. Yeye ndiye ataenda pale.
Ama mimi nifanye hivi. Mimi naweza wawekea hiyo code. Si nikifinya hiyo star sijui nini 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 naweza kuja hapo.
Hapana. Wewe ukienda kuna vitu anasa sense. Wacha tutumie.
Si mimi naweza enda tu nimkatie kama kawaida fande. Nimkatie kama kawaida, alafu nimuombe simu yake. Wakati ananiwekea amenipea nimwekee namba, nifinye hiyo code. Si hapo nitakuwa nimesaidia.
Hiyo kama askari mimi vile tumefanya investigation yetu, huyo ni rasta, huwezi umwezi. Wacha tutumie huyo msichana.
Nijaribu. Wacha nijaribu alafu tuone, si ndio?
Sasa wacha tujaribu tu.
Nimkatie alafu akinipea simu niweke hiyo kodi yako. Hiyo kodi inakuanga, hebu nione.
Upande hapo tutaweza vizuri juu sasa yule unajua akiongea tutaweza sasa kuwajulia mpaka wale wengine wenyewe wamekuwa uhusiano na haya. Tutaweza kuwajua vizuri sana. Tutaweza kuwashika wote.
Unataka hii kodi weke kwa simu yake hii?
Yeah.
Hapo tutaweza kuwashika vizuri.
Nijaribu.
Acha aenda mjaribu.
Tumekupea ruhusa, jaribu, lakini ukitusiwa na usituharibie mission yetu.
Haya. Okay, sasa wacha niende na hii ni record sauti, sawa?
Sawa.
Director, fanya hivi. Nataka kwenda kujaribu kupata kuweka kodi nyingine kwa simu ya yule mama. So, wewe si utanifuata unishoot na adabu. Kama venye aoni kama anafuatwa, sawa? Hello. Nimetoka airport saa hizi. Nitakwambia venye hao wageni wenye wamekuja kutoka Qatar wamesema. But nishatoka hiyo eneo ya airport. So we ni ngoje ngoje tu, sawa? Aya. Aya, nitaongea na wewe baadaye kidogo, sawa? Hey guys, how you guys doing? Naona mna enjoy fruit hapa kidogo. How is it tasting? Inakaa tamu?
Let's try.
Na ni venye kuna baridi sana, mimi I won't do fruit. Sitakula fruit kwa saizi mami. Ah.
Wow, nilikuwa nimeona huyu anakula matunda nikasema niongee na yeye kidogo. Ama mjamalizana?
Tumemalizana.
So, would you mind
Asante. Nimeshukuru.
would you mind a minute? Nimekuspot ukiwa na huko, I've decided labda nikujulia hali nione kama maybe you could be interested in a lunch or something. You know, you look kind beautiful. Mi naitwa Peter and
Ah.
si offense, ni venye nimekuona na huko nikaona like umeng'ara, nikaona like labda ninaweza anza urafiki na wewe.
Mhm.
Najua like just stuff tu ya kujuana at least watu wenye wanaweza kuwa wanapigiana simu, kutextiana.
Tukiambiana nini?
Ah, we can't miss chenye tunaongea na wewe, like can build something out of scratches, just knowing each other.
Unakaa wapi?
Oh, mi naishi sehemu za Membley.
Unafanya nini?
Job.
Mm.
Wow. A lot of things. Maybe if you can sit down somewhere, talk, you can get to learn to know me more. Like,
Hata saa hii tunaweza ongea. Mm.
Saizi naona umesimama, mimi nasema labda inaweza kuwa
No. Just talk. Just tell me what you want.
okay, to be sincere, what I want is mi labda kama unaweza niachia kanamba hivi nikupeleke out, we hang out. Unapenda Mugithi?
Umekuja saa hii?
No?
Umekuja saa hii?
Mm.
Unataka kujua kenye unijui? Umenipata tu hivyo. Unataka kujua kenye nafanya ama kenye napenda. Wewe sababu yako ya kukuja hapa unataka nini?
Wow, unajua. Okay, kusema kweli
Juu sikujui, hunijui. Nataka uniambie unataka nini?
mi nimekuona tu, unaona tu venye mtu anaweza ona kadem pale alafu amekupendeza, so na kujaribu tu kuona kama tunaweza vibe. Mi niko peke yangu, I'm single and
Umeniambia unakaa Membley. Si ndio?
yeah, naishi Membley.
Membley unakaa wapi?
Hapo tu kwa Membley, hapo tu kwa my estate.
Mhm.
Hiyo side ya hii si side ya Kamaki, hii side ingine.
Kazi yako ni gani?
Oh, like
Ama unafanyanga nini?
Mi ni industrial chemist by profession, so naandikanga ma projects za ma industry especially za vitu za kuhandle ma waste nini waste material, curing of waste before zimeenda, curing of sewages. Mi ni chemist in short, but there is a lot to be talked about if you can give me time to kae pahali somewhere and talk.
Okay. Uko sawa, hapa mahali tuko, you can talk.
Mm. Oh, unajua na nimeona umesimama sana nikaona labda ninakubother, unaweza taka labda somewhere you are comfortable.
No. So, no, I'm okay.
So how is it?
Very okay.
Kuna chance tunaweza maybe catch a lunch someday?
I don't think so. Mbona?
Wow, like just a date kind of. Nikwambie maneno matamu yaliyoko moyoni mwangu.
Hiyo ni vitu tumezoea kuambiwa. So, sio ni kitu mgeni unaweza kuwa umeniambia.
Mm. Try me. Try me.
Ati nimesikia unajiita nani?
Oh, mi naitwa Peter.
Peter.
Mm. How about you, wewe unaitwa?
Sitaki kujua yangu sana.
Wow, how are we going to interact kama sikujui jina? Mi umejua yangu. Okay, kusema kweli mi
Nimejua juu nimekuuliza na sitaki kujua na sitaki ujue yangu. So, sitaki mambo zako. Sawa?
haki sina ubaya mrembo. Ama nimekukosea?
Ukiniangalia tunakaa kupelekana nawe.
Well,
Ukiniangalia kuna mahali tunaweza enda nawe.
we can try it.
Ukiniangalia juu chini, nakaa kutembea na wewe.
Well, we can try it.
Uko na nini? Nini uko nayo?
It depends on what you want. Can give you a lot of things, everything you want.
Kama kuna kitu unaweza nipea.
You mention it.
Kijana unijui. Unanijua?
Okay.
Unanijua?
Acha.
Unijui, si ndio?
Mm.
So, mind your own business. Sawa?
I hope sijakukasirisha.
Umenikasirisha.
Ah, come on.
Umenikasirisha juu unakuja kuinterfere na chakula yangu.
Mm.
Si umepata nikikula? Umepata nikikula?
Na venye nimeji-excuse vizuri.
Hapana. Mimi hainihusu.
I can buy you lunch sometime.
Ah ah. Unajua wewe ni mzee kuliko hata babangu.
Do you know that?
Okay. Okay, see.
Hapana. Sioni venye tutapelekana na yeye mahali.
Maybe we can do business. Are you a business lady?
Sina business, mimi ni business lady.
I can be your client.
No, I don't want. Sitaki.
Kwani huuzi vitu watu
Niko na clients, so sihitaji wengine, I'm okay. Mambo zenye nafanya hata hazikuhusu. Angalia kwenye unaenda na wenye unaenda kukuta. Juu hunijui. Mimi sipigangi umalaya, yaani utafute wenye wanapiganga umalaya.
Okay, I'm sorry basi mami.
Sawa. Mi nafanya kazi, mi najilisha. Sawa, we huwezi nilisha. Kuvaa kwako, kiatu yako yenyewe. We mwenyewe. Unaona nikaa tunaweza pelekana naye wapi? Ukiniangalia vile unaniangalia.
Mami, mimi ni venye nimeona uko mrembo nikasema.
Hiyo urembo haijakuja bure. Sawa. Hiyo urembo haijakuja bure.
Okay, sasa okay, mimi acha basi niende zangu. Sawa? Pole.
Enda. Bye.
Pole.
Bye bye.
We. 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 Kwani mimi ni mzee sana? Afande ananiangalia ama angalii huku? Huyo msichana?
Anaangalia na anapiga simu.
Angalia, fanyeni hivi. Mi imekataa.
I told you. Kama askari nilikwambia
Haja niruhusu nishike simu. Sasa tufanye aje?
tunatuma tu msichana.
Tutume huyo.
Huyo msichana tunatuma ajua commission, na akifaili pia yeye anarudishwa ndani, tunamuongezea muda wa kufungwa ndani.
Sasa msichana unajua venye unaenda kuongea naye? Uweke hii code kwa simu yake, unabonyeza unaanza na star.
Najua naweza jaribu.
Muonyeshe hiyo code. Alafu mi nataka unirekodie sauti. So utaenda na hii simu yangu kama umeshika.
Sawa.
Unirekodie sauti.
Sawa.
Asijua una record, sawa? Unajifanya tu umebeba simu hivi, sawa? Si wewe unamjua?
Eh, namjua.
Okay. Si tujaribu basi kama ama nini. Hebu muonyeshe hiyo code. Unafinya, unaingia tu kama ni kama una call ya kawaida, sawa?
Weka code, eh. Unaweka 40.
So ninafaa nimwambie anipe simu yake.
Wewe
Utamwambia nini ndio akupe simu yake uweke?
unaenda kwa approach mpaka ile simu upate.
Eh, eh,
Ukipata ile simu yake, ingiza kodi yangu.
eh,
Ukiingiza hiyo kodi yangu, sasa
eh.
Tutaona huku.
tutaona huko yenye anaongea na yenye anafanya na yenye anapanga.
Sawa?
Sawa.
Sawa.
Lakini mtaniachilia?
Na usipofanya hivyo wewe fanya usipofanya hivyo wewe ndio uko na hatarini, bado unakaa ndani, hautaona jua raundi hii.
Wewe fanya hivyo tuone venye tunakusaidia, sawa?
Sawa, sawa.
Sawa, enda, enda. Hiyo simu ukitaka kushika unaweka karibu na mdomo hivi ndio aone, sawa?
Sawa. Sasa madam.
Poa sana, habari yako?
Nzuri sana. Siku hizi kulienda aje kufanya kazi mingi mingi venye mlikuwa mnatupea kitambo?
Kazi ziko, kazi ziko. Ni venye saa hii, unajua saa hii kumekuwa kubaya sana.
Mm.
So tunajaribu kuficha ficha.